Pale kwenye eneo la ajali yenyewe. Nilipoteza kama dakika 45 nikiongea na wananchi walioshuhudia tukio. Lakini nitoka pale nikaenda hospitali ya wilaya ya Manyoni kuzungumza na mhanga mwingine wa ajali hiyo, dereva wa lile lori ambalo waligongana nao. Pia nimekuwa nasoma katika mitandao ya kijamii maoni mbalimbali ya wananchi jinsi wanavyotoa hukumu, kwa sababu wako ambao wameenda mpaka ngazi ya kuhukumu nani mkosefu, nani kasababisha. Na nimesikia taarifa iliyotolewa na polisi wa mkoa wa Singida. Lakini baada ya kupita eneo lile la ajali, kuzungumza na mashahidi waliokuwa pale, kwenda hospitali kuzungumza na yule dereva, naomba niseme maneno yafuatayo. La kwanza, kauli iliyotolewa na jeshi la polisi wairudie tena, waende wakafanye utafiti wa kweli. Wako watu wanamsema Mshumbusi alikuwa rafu, alikuwa nini. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, ndugu zangu wafiwa, nimezungumza na watu walioshuhudia tukio kutoka eneo ambako gari hizi zimegongana mpaka kwenye kijiji kile cha Njirimu. Kuna tuta pale kubwa tu, hata mita 200 hazifiki. Kwa hivyo gari haiwezi kuwa imeruka tuta halafu ikawa tayari imeshapata mwendo kasi ndani ya mita 200. Gari yenyewe Pajero. Ni kweli Mshumbusi alikuwa na overtake malori mawili, ni kweli, lakini huyu aliyegongana nao wala hakuwa barabarani kwamba wanakutana. Alikuwa amepaki pembeni na wenzake. Magari haya yalipokaribia, akawa anahama kutoka upande wa kushoto wa barabara, anakatiza magari yanayokwenda, anahamia upande wa kulia wa barabara. Kwanza alikosa na gari la kwanza lile la mbele kumgonga, halafu hii gari ya Mshumbusi iliyokuwa pembeni ametokea mbele ghafla mbele ya ile gari, ndio akawa hana namna ya kufanya isipokuwa kugongana nayo. Pale mahali ni tambarare, na kama lingekuwa ni gari linalotoka mbele angeliona hata akaingia polini. Lakini wako watu wanahukumu, wanasema maneno mengi na statement za uongo kwamba alikuwa na spidi kubwa, alikuwa na reckless driving. Jamani, narudia tena, polisi fanyeni kazi yenu nzuri, hasa wale wa mkoa wa Singida. Wacha kila mtu abebe nini msalaba wake. Sijui mimi Mshumbusi hakuwahi kuniendesha, kwa hivyo siwezi kucomment chochote, lakini kwa hili naomba tu tutende haki. Tende haki. Kama ni bahati mbaya imetokea, sasa asiunganishiwe makosa ambayo hakuwa amefanya. Nafahamu tunawasafirisha wenzetu kwenda kwenye nyumba zao za milele, mapumziko yao ya milele. Basi nitumie nafasi kuwatakia wote wanaosafiri na ndugu zetu hawa, Mungu awatangulie katika safari hii. Tungependa kushiriki kwa kila mmoja kuhakikisha tunamstiri, tunamweka kwenye nyumba yake ya milele, lakini kama mnavyoona maeneo mbalimbali, wizara itatuma uwakilishi kwenye maeneo yote, na kama katibu mkuu, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala alivyosema, tunasimamia na kugharimia kila kitu. Na jambo la mwisho, ziko haki za watumishi hawa.
Ziko haki za watumishi hawa. Kumekuwa na tabia ndani ya ofisi zetu mbalimbali kuchelewesha sana haki za hawa watu. Sasa hizi tunasema maneno mazuri kwa vile wako hapa. Tukishamaliza kuwastiri, ndugu wanaanza kuhangaishwa namna ya kupata haki zao za kiutumishi. Naomba sana Katibu Mkuu wa Kilimo usimamie vizuri haki za watumishi hawa zipatikane haraka kwa wakati. Isije tena mpaka barua zinaanza kuandikwa kwa waziri, tunacheleweshwa, tunanyanyaswa, tunafanya nini, faili fulani limepotea. Hayo mambo Mheshimiwa Mtigumwe, naomba kabisa yasije yakajitokeza hapo.